Nipongeze maandalizi ya chama kwa maana ya uongozi na wanachama wote kwa kutekeleza hitaji la kisheria, kwa sababu kufanya mkutano mkuu wa wanachama wote ni sehemu ambapo wenye chama ambao ndio wanachama wanakutana kwa ajili ya kujadili mwenendo wa chama chao na kujipanga kwa ajili ya mwaka unaofuata. Kwa hiyo linafanyika na tupongeze utekelezaji wa sheria, pongeze uongozi kwa haya yanayofanyika. Lakini katika mkutano huu pamoja na kuwa mgeni rasmi, kama bodi au kama chama kimekuwa na mambo tofauti tofauti ya kufanya ambayo yanaendelea, ambayo siku ya kwanza inakuwa ni mkutano mkuu ya masuala tofauti tofauti ikiwemo kupitisha bajeti na masuala mengine, na kubwa la leo lilikuwa ni uzinduzi wa matumizi ya mfumo wa TEHAMA na matumizi ya kadi za ATM ambazo zitawezesha wanachama sasa kuweza kuchukua fedha zao kupitia kadi na kutumia mfumo ya TEHAMA katika kufanya shughuli za chama ikiwemo kupata mikopo na masuala kama hayo. Kwa nipongeze sana. Siku ya kesho imepangwa kwa ajili ya uchaguzi. Viongozi waliopo wanamaliza muda wao, baadhi wanabaki, kwa kutakuwa na uchaguzi ambao kupata viongozi ambao watawapeleka tena kwa miaka mitatu mingine kama sheria ya ushirika inavyoelekeza. Kwa hiyo pamoja na yote hayo, kubwa nipongeze kwa uzinduzi wa matumizi ya mfumo wa TEHAMA na matumizi ya kadi za ATM kwa chama hiki, kwamba kwanza imekuwa ni utekelezaji sera ya serikali kuhusiana na uendeshaji wa serikali. Sasa hivi tunajikita zaidi huko kwenye matumizi ya TEHAMA. Tumeona faida yake ni kubwa sana kwenye makusanyo ya fedha, lakini kuongeza uwazi, na tumekuwa tukiwajibika kweli pale inapotokea kuna changamoto. Kwa sababu ya uwazi huo basi imesaidia sana. Kwa tupongeze serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuliishi hilo, na kweli tunaifanyia kazi. Kwa sisi kama tume tayari tuna mfumo wetu wa usimamizi wa uendeshaji wa vyama vya ushirika ambao tunauita MOVE, mfumo wa usimamizi wa kielektroniki, ambao sasa pamoja na sisi kuwa na mfumo wetu ambao unachukua taarifa mbalimbali kutoka kwenye vyama vya ushirika, ambazo taarifa hizo tunazifanyia kazi kwa kuchukua hatua za mapema ili kuhakikisha vyama vinaenda vizuri. Tunashusha kwenye vyama vya ushirika ikiwemo hizi SACCOS kuhakikisha kwamba wanakuwa na mifumo ya ndani ambayo itakuwa integrated na mfumo wetu mkubwa ili tuweze kupata taarifa kwa wakati na kuchukua hatua kwa wakati. Kwa hilo tunalifanya na tunaliishi. Na tunashukuru uzinduzi uliofanyika leo, na sio uzinduzi kama tumeweza kutumia, lakini wako kwenye hatua za mwisho. Kwa hiyo ni kama jiwe la msingi ambalo lakini wako kwenye hatua za mwisho wenzetu. Tunapongeza hilo sababu sasa hivi tuna SACCOS zaidi ya 10 ambazo zimefikia kwenye level ya kutumia ATM.
Maazimio ambayo tunakwenda nayo kwenye huu mkutano mkuu ni upitishaji wa bajeti kufuatana na malengo au utekelezaji wa mpango mkakati wa 2022 2026, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye utekelezaji wa mpango mkakati wa 2022 2026. Kwa hiyo hii ni bajeti ambayo tunakwenda kuweka maazimio ya kuona kwamba yale ambayo tumekusudia kuyatekeleza katika mwaka 2025 ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa 2022 2026 tunayaazimia na kuhakikisha kwamba bodi inayatekeleza. Sasa hivi tunazungumzia habari ya asilimia 89 au tuseme asilimia 90 ya waajiriwa wa mamlaka ya mapato kuwa ni members wa TRA SACCOS. Tunatakiwa tu exhaust. Na katika ku exhaust basi tufikirie upande wa pili, family za hawa wanachama, wale ambao watakuwa na uwezo wa kunanihi wa kuweza kujiunga na TRA SACCOS. Kustaafu hakukuondolei sifa ya kuwa mwanachama. Kwa hiyo anaendelea kuwa mwanachama na anaendelea kuenjoy huduma zote zile zinazotolewa na TRA SACCOS.
Mkutano wa leo una tija kubwa sana kwa wafanyakazi wetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kama nilivyowaambia, ni mkutano wa 19 tangu chama kimeanza cha TRA SACCOS. TRA SACCOS kama nilivyokuambia ni chama cha kuweka na kukopa cha watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wanachama wanajipatia huduma nyingi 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 kutoka TRA SACCOS, ikiwa mojawapo ni mikopo. Tuna mikopo ya bei nafuu kabisa ndani ya TRA SACCOS ambao tunawakopesha wanachama wetu ambao ni waajiriwa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tuna mikopo mingi, kama naweza nikataja hata mitatu kwa haraka. Tuna mkopo wa maendeleo ya jamii. Mkopo wetu wa maendeleo ya jamii tunamkopesha mwanachama wetu na tunatoa riba ya 8%. Hakuna taasisi yoyote unaweza kupata riba ya 8% zaidi ya TRA SACCOS, na 8% ni kwa mwaka. Ni kwa mwaka tunampa riba ya 8%, na baada ya pale Ule mkopo ataurejesha ndani ya miaka 5, au anaweza kaamua yeye akaurejesha pungufu na miaka 5, lakini tumesema atarejesha ndani ya miaka 5, na maximum kiwango cha mwanachama wetu kumkopesha, tunamkopesha mpaka milioni 150 na tunamkopesha mara tatu ya akiba yake aliyonayo ndani ya chama. Tuna mkopo vile vile wa dharura, mkopo wa dharura tunatoa kiwango cha juu kabisa cha kukopa mkopo wa dharura, tunamkopesha mwanachama kiasi cha milioni 8. Hicho anakipata instantly, hicho hakihitaji akiba alionayo ndani ya chama. Badala yake ni mwanachama na uhitaji wa milioni 8, ata apply mkopo ndani ya siku 2 tunampatia. Tuna mkopo mwingine wa papo to papo, tunauita papo to papo. Ule mkopo mwanachama anauomba, tunampatia ndani ya masaa 24 baada ya kuwa amesubmit maombi yake ya mkopo wa papo to papo. La ule mkopo anaurudisha ndani ya miezi 6, nao kiwango chake cha mkopo ni milioni 5. Vile vile tuna mkopo wa weekend, tuna mkopo unaitwa weekend loan. Huo tunampatia mwanachama wetu siku za weekend. Tunaanza kuufungua kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili jioni. Na wenyewe tuliulenga kwa jinsi gani? Tulilenga mwanachama wetu ambaye ni mwajiriwa wa TRA SACCOS, mwajiriwa wa TRA, asipate shida yoyote kipindi cha weekend. Umepata wageni nyumbani weekend, umepata wale wengine wanaopenda kujirusha weekend, huna hela yoyote mfukoni kwenye wallet, unakamata simu yako, uta-apply mkopo wako wa weekend ndani ni ule unaulipa, unaupata kwa njia ya simu na utaurejesha kwa njia ya simu. Kwa tumesema ataweza kulipa bili mbalimbali kupitia kadi yetu ya TRA SACCOS, ataweza kulipa malipo ya serikali kupitia kadi yetu ya TRA SACCOS, ataweza kulipa bili za luku, za DSTV na bili zingine kupitia akaunti yetu ya TRA SACCOS.
Ni jambo kubwa ambalo litatusaidia kupunguza gharama na muda ambao kufanya mambo mengine ya kukusanya mapato, lakini kwa kutumia teknolojia hii tunaweza tukapunguza hizo gharama na muda wa ziada ambao ungetumika tukautumia kwenye kuendeleza taifa letu. Tunaamini pia Visa, tuna Visa card inaweza ikatumika mahali popote duniani. Kwa hiyo ATM card yetu pamoja na mobile application kwenda live sasa, tunafikiri itatusaidia na itatuweka mahali pazuri kiteknolojia kuanzia leo na kuendelea. Wanachama wote wa TRA SACCOS wanaweza wakafaidi ule mtandao mkubwa wa CRDB ambayo imeenea mpaka vijijini Tanzania, na TRA ipo nchi nzima kama ilivyosambaa CRDB. Kwa hiyo tuna uhakika huduma hizi zitakuwa rahisi zaidi kwa kutumia benki yetu hiyo ya CRDB ambayo pia asili yake ni ushirika. Hii kama mnakumbuka, zamani ilikuwa benki ya ushirika na sisi ni wanaushirika, kwa hiyo tunaendelea kukuza vya kwetu vya kiushirika ushirika.